Mambo vipi mtazamaji wa Daily News Digital, karibu sana. Na leo Daily News tumekuja mpaka maeneo ya Mikocheni B hapa kuonana na mmoja wa binti ambaye huyu ni shujaa, naweza nikasema ni shujaa ambaye amepitia mambo mengi sana katika hili wimbi zima la matatizo ya afya ya akili, lakini leo tuko naye hapa kuweza kuelezea historia yake na mambo mengi aliyoyapitia na amefanyaje ili kuweza kutoka katika hiyo hali ambayo kwa namna moja au nyingine naamini inaweza kukusaidia hata wewe ambaye unasikiliza.
Kwa muda ambao nilikuwepo au nipo duniani, nimeona kuna upungufu sana upendo kati ya kila mtu, katika familia, katika kazini, katika kwa marafiki, kijamii. Upendo inabidi tufanye kazi katika swala hilo.
Tuje hapo hapo kwenye upendo na mahusiano kabla hatuja jump kwenye our main topic. Are you in a relationship?
Yeah.
You are.
Yes.
Na nikikunukuu umesema upendo unaweza ukampenda mtu hata kama, yani love has no reason.
Yeah.
Ya ukimpenda mtu alafu una sababu, huo sio upendo wa kweli.
Yeah.
As a lady, tunajua wanawake wanakutana na changamoto nyingi, naweza nikasema mahusiano mengi wanaume wanalalamika siku hizi kwamba wanawake wanapenda their after money.
Yeah.
Are you one of them ambao una believe kwamba kwa hiyo ukikutana na huyo guy wako pengine hana kazi, would you have been together?
Actually, it happened.
Okay.
My fiance anaitwa Mayu. Tulipo meet, kwa sababu nilimfuatilia sana kunielewa. Alikuwa ananiogopa mwanzoni kwa sababu nilikuwa nimetoka Bongo Star Search, alikuwa nadhani mimi ni, artist too much na ni mtu wa kawaida hataki drama, so alidhani naleta drama.
Why? Okay. Okay.
So ilichukua kipindi kama mwaka hivi hadi kunielewa.
Okay.
I was patient. Alafu wakati sasa ananikubali na mimi pia sikuwa sawa, wote tukuwa sawa, tulikuwa first time I met him ilikuwa kazini.
Sorry, naomba nikukatishe wakati anakukubali, like who approached the other?
Mimi nilimapproach.
Wow.
Na ndio nasema dada, nilitumia mwaka mzima kumuelewesha huyo mkaka.
Okay. Tell me about it.
Mwaka mzima.
Okay. And where did you see him before getting attracted?
The first time ilikuwa kazini.
Oh yeah.
So, yani baada ya Bongo Star Search kuna a youth ambaye alinikaribisha katika ofisi yake na akaanza kutufanya kazi pamoja.
Okay.
So when I was, tuseme kama kwenye interview ya kazi, ndo akaja na wenzake. Immediately nilimuona nilijua ni yeye. Lakini kwangu mimi alikuwa very familiar. Yani kama nakujua.
Like umemwona sehemu fulani hivi. Okay.
Yes, kama nakufahamu. So mwanzo hapo ndo alikuwa na, hanielewi.
Na ukiangalia African culture is we barely women. Yeah.
We don't do that.
Yeah.
Lakini kwangu mimi sifuati, mimi sio mtu wa kufuata, let us say I'm different.
Okay.
Naweza kaonekana I'm crazy, but mi napenda kufuata moyo wangu. So that's why I was like, that's it. Now, 6 years, 7 years hivi down the line, naelewa kwa nini moyo ulisema, kwa sababu maisha ilibadilika ever since. Alinikuta kipindi hapo, yani I'm fresh from suicide, like attempt, suicide attempt.
Yeah.
Na hakujua. Na baada hapo, yani sikuwa nataka hata kumfuatilia zaidi because you're from suicide, so hauna hata muda wa kuwaza mapenzi. At that time unawaza tu maisha yako, like okay, naamua kuishi, so what is the next step?
Yeah.
So when we started, tulianza tukiwa chini sana, hakuwa na kazi, sikuwa na kazi. What we had was just mattress, na nilishukuru. Nilishukuru sana kwa sababu hapo ndo utajua kweli ninapenda mtu au nafuata tu hela au nafuata because nilikuwa nakwambia awali ukipenda mtu kwa sababu, na ni kweli kwa sababu upande wake hakuwa na chochote, upande wangu sikuwa na chochote.
Yeah.
Siwezi kusema kwamba alikuwa ananifuatilia kwa sababu. Kadri ambavyo tunaendelea kuwa katika mahusiano, katika kazi, katika everything, tukiwa pamoja inatupa nguvu kila mtu kuhustle.
Ni nini ambacho unaweza kumwambia binti au kijana, kwa sababu wengi wanaamini kwamba sasa hivi bwana wanaume wanalia sana huko nje mtaani, nafikiri watu wanaosikia kwamba wanawake wa siku hizi if you don't have money, wanasema tutafute tu pesa wanawake watakuja. Hata umsemo, what do you think about it?
Well, ningependa kuanza kwa misingi, the roots of why sasa hivi women, au inaonekana kwamba women wanafuatilia money. Okay, let's go to traditional roots. Tradition zamani, what happened mwanaume akimpenda mwanamke?
Anaenda kwa familia na atakayetoa ng'ombe au dowry ambayo imeshiba anampata mtoto wa mtu, unaelewa? Na zamani haikuwa rights ya mwanamke kusema mimi namtaka, hapana.
Au simtaki.
Ile hapana, ile arranged marriage according to pia family, kwamba labda family yetu it's not okay na bachelor number A ana hela kuliko bachelor number B, lakini B ana upendo zaidi, lakini A ana hela.
Families.
According to mazingira ya familia tunahangaika na tuna njaa, tuende na A.
Okay.
Unaelewa? So at first naomba tusianze kuwalaumu wanawake au hiyo state kwamba mbona wanawake wanafuatilia.
Au vijana.
Let's go to the roots. It has started because of this. Tumefanya hivi kwa muda mrefu sana. It's in our DNA. Sasa sisi ndio inabidi tushtuke na kutambua and know ourselves, where we came from, na kuelewa kwa nini now we are facing this are just the effects of what happened.
Okay.
Kwa hivyo ni kama programmed for tuseme kizazi cha bibi yangu, kizazi cha mamangu ilikuwa hivyo. Na nilimwambia, tulielewana mamangu tangu na mdogo, nikasema mama, hapana, mimi nikipata mtu nataka mkubali na upendo wake ambao atanipa ndio itakuwa your peace, itakuwa your dowry, kwa sababu nimeona wanawake wengine au kuna tumeona hii ni kitu, so many examples we have in the society ambao wanawake wanachukuliwa na watu ambao wanawapenda, like hawapendi lakini wana hela, na wazazi wanakubali kwa sababu tena wanamshawishi, mbona usimchukue huyu ana hela, mbona daktari sijui ni nini.
Okay. Okay. Hawapendi. Yeah, wanaingia.
Lakini some days later tunashangaa migogoro, tunashangaa anapigwa, tunashangaa anahangaika, oh sijui anaenda na wanawake wengine, dowry ishaenda.
Yeah.
Unaelewa nani anahangaika? Mwanamke.
Sasa ushauri wako kwa yule binti ambaye anatazama hapa na ni mmoja wa wale ambao yeye pia anasema kwamba siwezi kuolewa na mwanaume ambaye hana pesa, pengine nataka kuna unajua kuna wengine ambao anaweka kabisa vile anavyotaka, Awe na profession hii, awe ananipa kiasi fulani cha fedha, mahari yangu itakuwa ya kiasi mabilioni au ng'ombe. What can you tell? Is that real love?
Kiukweli nisiwe mnafiki, mimi nilikuwa na standards kabla hata nimpate. Nilikuwa na list na mpaka sasa hivi nina hiyo list. Mwanaume wangu awe na A, B, C, D, awe anaonekana hivi, D, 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 F, G, H. Lakini aliyekuja tofauti.
Okay.
Yani zero, lakini sio ile tofauti kabisa. Niliangalia na hapo nilithamini and analyze kwamba vitu vingi ambavyo nilikuwa nimeandika materially, physically hakuwa navyo, na ni kwa sababu hizi physical things vinapotea.
Hakuwa navyo. Exactly.
Vitu ambavyo nilikuwa nimeandika inside, his inside, his alivyo, his essence, yani tuseme nafsi yake, tabia ya nafsi yake ndo nilichokipata. Na sasa hivi wanaume wanapata changamoto nyingi kwa sababu they have been peer, they are under stress, they are so much, mbona uko hivi, men are going through so much pressure, na ndio maana hata suicide, lots of it is men, statistically ni wanaume.
Yeah. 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 Sasa vipi kuhusu watoto, mna mipango gani? You have been in a relationship for 7 years.
Almost 7 years.
Yeah.
Kwetu sisi hatuna mpango wa mtoto, na najua hii inaweza kuja kama shock kwa watu, hamtaki watoto kwa nini?
Like at all, at all?
Why are you together? Yeah, kabisa we are. Na before I was asking God au whatever God is, naomba mtu ambaye atanielewa nikisema kwamba sitaki mtoto, sio kwamba sipendi watoto, nawapenda sana, lakini kwa jinsi ambavyo nilivyo tu,
Why?
no.
Why and how? Like umetuweka dilemma, ulivyo ukoje, maybe you want to maintain the shape or what?
Kwa sababu kwangu mimi nimepitia vitu vingi sana, na I don't know kama ni psychological or it's just my nature, but mpaka sasa hivi I'm healing.
Okay. Okay, I get
Mpaka sasa hivi kuna vitu navifanyia kazi, na sitaki kuleta binadamu kwa sababu ni binadamu kwa mazingira ambayo number one mimi siko stable au mwenzangu hayuko stable. Namwamini mwenzangu, lakini mimi siko stable.
Okay.
Inabidi nijitengeze kwamba kama kweli I'm ready, najua kwamba binadamu ambao naleta au nafsi ambao naleta hapa duniani na kumtengenezea mazingira ambayo mimi sikupitia na yeye atapata na kila kitu, sio kitu rahisi my dears. Sio kitu rahisi kwa sababu mtoto sasa hivi sisi changamoto ambayo tunazo from 1 year to 7 years, akili yetu ni kama sponge, tuna absorb a lot.
So kuanzia hiyo miaka 1 hadi 7, kama ulipitia chochote inaku affect mpaka sasa hivi, kutoka kwa wazazi wako, kutoka kwa familia yako, kutoka kwa kila kitu. Wazazi sio malaika, wana changamoto, huwezi kawalaumu. Lakini sasa hivi kwa ukubwa wangu tuna experience sasa effect negatively. Sasa unless mimi ni malaika, ambao sio kwamba naitwa Angel, lakini kwa jinsi ambavyo nipo sasa hivi na vitu ambavyo nimepitia, I mean, I've suicide 4 times. Am I really ready to have a kid and to be able to take care of that kid and make sure huyu mtoto atapata kila kitu ambacho atahitaji psychologically, physically?
Tumeongea vitu vingi ambavyo bila shaka utakuwa umeelimika, umejengeka, na kwa namna moja au nyingine itakuwa imekuongezea kitu katika maisha yako, ubongo na mfumo mzima wa maisha yako. Usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Daily News Digital, HabariLeo na SpotiLeo kila siku. Na shukrani za dhati ziende kwa cameraman wangu ambaye amesababisha tukio zima kutoka kwenye ofisi zetu mpaka hapa Mikocheni, na huyu si mwingine bali ni Lovin Kefa. Shout out to you.